Joyce Wangui kama vile pastor amesema, na nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi ni mama, mimi ni mchungaji na shiriki pamoja kanisa la Kingdom Seekers. I'm under Reverend Edward na I'm one of the pastors, tuko pastors kadhaa pale, so I'm one of them and I thank God for this day. Naingia direct kwa neno kwa sababu jana tulikuwa na wakati mzuri sana hapa na wadada, time ndio ilikuwa hatuna. Unajua kuliamkia mambo ya mvua, sasa tulikuja kama tumechelewa kiasi, so time haikuwa imetosha, lakini tulikuwa na wakati mzuri na wale walikuja, ninaamini ya kwamba maisha yenu hayakubaki vile na utaweza kuimplement what we learned yesterday. Na leo niko na neno la asubuhi ya leo, na pia kwa sababu niko na ushuhuda ambao kuna kitu Bwana alifanya katika maisha yangu. So pastor alisema lazima niwashirikishe wale ambao hawakukua. So nitaleta neno kidogo kwa ufupi, then nikueleze tu kidogo, sitaweza kuleta the whole thing. My life is a story ambayo bado haijaisha. Hallelujah. Bado naendelea na hiyo story. So nitakupatia ka portion kadogo kwa sababu ya our time. But before then, wacha tuingie katika neno la Bwana katika kitabu cha Luke 10 verse 38. Sasa oh, iko hapa. Now, good. Amen. Najua sana naangalia kule, sasa kule naona tu time. So it is here. Amen. Thank you. Tusome neno la Bwana. Now it happened as he went that he entered a certain village, and a certain woman named Martha welcomed him into her house. And she had a sister called Mary, who also sat at Jesus' feet and heard his word. Amen. But Martha was distracted with much serving, and she approached him and said, Lord, do you not care that my sister has left me to serve alone? Therefore, tell her to help me. And Jesus answered and said to her, Martha, Martha, you are worried and troubled about many things, but one thing is needed. And Mary has chosen that good part, which will not be taken away from her. Hallelujah. And the word of today, nimeita one thing is needful. Ukisoma na King James ile hiyo ingine inasema one thing is needful.
One thing is needful.
Hallelujah. Na because there are so many things that we need in this life. Na tunashughulikia mambo mengi sana wapendwa. Na tumesumbuka na kuhangaika. Ukisoma na Kiswahili inasema unafadhaika na kuhangaika kwa mambo mengi, lakini jambo moja linahitajika. And Mary has chosen that good part. So it is a choice. Bwana Yesu asifiwe. This one thing kuipata lazima uchague. Hallelujah. Wakati ambapo tunaoishi nyakati hizi wapendwa, kumekuwa na hii hali ya kuhangaika kwa mambo mengi. Tunatafuta maisha, tunatafuta yani tuishi vizuri, tukule vizuri, tuwe na huduma nzuri, tuwe waimbaji wa kimataifa. You know, there are many things that we are after. Tunakimbizana na mambo, na kuna neno pastor amesema hapa, na hiyo ndio inakuanga theme ya kanisa letu ya kwamba seek ye first the kingdom of God, and the other things shall be added unto you. Nazo sasa ni kumaanisha nyakati ambazo tunaishi, zile vitu ambazo hatufai kuziombea, hatufai kukimbizana nazo, hizo ndizo wapendwa zimetupoteza, ndizo ambazo tunakimbizana nazo na tunawacha the main thing. Wakati huyu Yesu alikuwa anatembea na alikuwa anapita, akaingia katika hii nyumba ya hawa wadada. And I believe that the mother was the owner of the house. Kwa sababu Biblia inasema akamkaribisha. Na and I believe Yesu hakuwa anatembea peke yake. Sasa ako na watu na amekuja na hapo amesema ya kwamba anakuja. So you can imagine our mother ako kwa nyumba, wageni wamekuja na hakuwa na tayari kukaribisha wageni. Anaingia katika chumba cha kupikia, anajaribu kufikiria nitapika nini, ni nini, itakuwaje, ni nini nitapikia. Na huyu si mgeni wa kawaida. Na akiwa pale mother, kitu ya kwanza inatokeanga kwanza after kusumbuka na kufadhaika, umetafuta kazi umekosa, umegoja Bwana for some time and there are things ambazo hazifanyiki.
What comes ya kwanza ni hasira. Unakasirika. Bwana asifiwe. So this woman akiwa kule ndani amezunguka, amefikiria ni nini atapika nini nini, and she was angry because ukifuata lile neno, ile swali aliuliza Yesu, alienda kwa Yesu akamuuliza Yesu, hauoni dada yangu amekaa hapa, umwambie akuje anisaidie. Hiyo sio tabia ya mtu ambaye ako na heshima. Hawezi kwenda kwa mgeni kumuuliza wewe hauoni, you know. I believe the tone even it wasn't good. It wasn't the right tone. Kumuuliza Yesu, wewe hauoni huyu my sister ameketi hapa, umwambie akuje nisaidie. She was angry. And Jesus replied to her na akamwambia hivi, Martha, Martha, alimuita mara mbili, unasumbuka na kufadhaika kwa vitu vingi. Kwa hivyo sio kitu ya jikoni peke yake. Huyu mwanamke ile shida alikuwa nayo ama ile kusumbuka na ile mambo alikuwa nayo sio ya jikoni peke yake. Alimwangalia akaona huyu mwanamke ako na mambo mengi yanamsumbua, na akamwambia Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa mambo mengi, lakini jambo moja linahitajika. One thing is needful, and Mary has chosen that good part. And no one, hakuna mtu atakayemwondolea kile ambacho anakipata. One thing is needful. Bwana Yesu asifiwe. Na kile Yesu anasema kwamba huyu mwanamke amepata ni kuketi pale miguuni mwa Yesu akisikiliza maneno ya Yesu. Haleluya. Wakati huo wa kusikiliza na wa kuketi na wa kuwa na nafasi ya kusikiliza neno la Bwana ama kusikia sauti ya Bwana, wakati wetu ni kama umeondoka. Most of time tuko kule na hapa na tunasumbuka, tuko wapi sijui nini. But that time of sitting and listening to the word of God, listening to the voice of God, haiko wapendwa. Mambo mengi yameondoa wakati wa kuwa na nafasi ya kuketi pale. I got this one thing, the ability to quieten yourself, to bring yourself together. Unajileta pamoja licha ya kuwa dunia sijui iko namna gani, mambo sijui yako aje, huduma haifanyi, biashara haifanyi, nyumba sijui family iko namna gani. Katikati ya hiyo mambo yote, quietening yourself, bringing yourself together na kuketi pale na kumwambia Bwana, najua uko na sababu, najua uko na jawabu ya whatever I'm going through. Hallelujah. Lakini watu wengi ambao tuko nao nyakati hizi, jana tuliguzaguza kidogo, tulikuwa ofisi na wale wadada tulikuwa na tulikuwa tunasema vile tuliokokanga wakati wetu, hiyo kionoko ni kama ilishanga. We knew God. We had time with God. Together fellowship. I remember wakati nilikuwa msichana, niliokoka nilikuwa msichana. Tungekutana na ndugu, na madada, kuna wakati wa kushiriki, wa kufanya, tunashuhudiana. Na lazima useme nilikuwa nasoma neno asubuhi na this is what, lazima uwe na kamstari. Hallelujah. Lakini nyakati hizi pastor, utapatana na brother, hallelujah, Bwana asifiwe, Yesu ni Bwana. That is the testimony ambayo imebaki. But those days lazima ungeingia kwa neno kila asubuhi ukitoka kwa nyumba, kwa sababu wakati ambapo unakutana na wapendwa lazima useme ni nini kimekujenga. Lakini wakati huo wa kutafuta neno iko wapi saa hizi? Watu wanakimbizana, Stop what? Suffering. Hey, good. There was a church ilikuwa inaitwa hivyo. Stop suffering. Sasa wewe ukienda, yeah. Kunayo. There was a church somewhere in Nairobi. Stop suffering. Na ukisikia mpaka ile ushuhuda ya watu wanasema wakati niliingia katika hii kanisa, yeah, I stop suffering. Anasema alipata kazi, sijui nini, alipata mke na mateso ikafanya nini? Lakini sasa hasemi mambo ya wakati alikuja kwa Yesu, alisema wakati aliingia nini? Hiyo kanisa. Wapendwa, kama uko na salvation original ambayo haijatiwa maji, mateso pa 100% utayapata. Yeah, kama yako ni fake. Ndio maana watu wa manabii wa uongo wamejaa kila mahali, kwa sababu watu wanataka kutoka kwa mateso. So lazima niende kwa mtu nimuulize, wewe unaona nini? Ni nini inanifuata? Na hao watu hawakosangi kitu. Watakwambia sijui nani, watakuuliza jina fulani. Kwani ni kule watu, you know? Sasa na unaanza kuangalia, unasema na kuna makaizi na anaitwa, anaanza kusema hawa ndio wanakuu, hawa ndio watu, hawa wameleta mpaka chuki katika jamii. Kwa sababu ukiambiwa ni anti yako amefanya mambo yako yaharibike, mpendwa, au huyo anti utakuwa ukipita the other side. Yaani hao watu wameleta discord, wameleta vitu na chuki, watu jamii wame you know, kwa sababu wewe unaambiwa ni mama, ni mother in law. Kama umeolewa kule, anaambiwa mother in law ndiye anakuendea. Wacha nikwambie, kama uko ndani ya Kristo Yesu, mambo kama hayo ya kufuatwa sijui na nini inakupatia wapi? And when you became born again, the Bible says in Corinthians ya kwamba wakati ulipokea Kristo Yesu, when you became born again, hallelujah, you became a new creature. Hii damu ya Yesu ambayo ilitoa dhambi, yani ilibakisha patches za curses katika mwili yako. Yani iliweza kuosha dhambi na makosa na ukakuwa safi, lakini curses lazima ushughulikie. Bwana Yesu asifiwe. The blood of Jesus ilimaliza kila kitu. Umefanyika kiumbe kipya, ya kale yamekwisha, wewe ni mwingine, wewe ni umejaa Mungu. The body. Tumeimba hapa ya kwamba my life is not my own. I have given it to God. Nilikuwa nauliza wengine, when you say that ya kwamba umepatia maisha yako Yesu, wewe hivyo ni kusema namna gani? Umebaki na kitu kweli? Wakati umepeana maisha yako kwa Kristo, umebaki na nini? Na si umepeana? Na si umejipeana? Haleluya. Sasa wakati umeingia kwa Kristo, lazima ujue our kingdom, the principles of the kingdom. Hallelujah. Because in this kingdom of God, kuna principles, kuna rules na regulations. Na ndio maana Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Haya mambo mengine wachaneni, because your father knows that you need them. Lakini lazima tujue Mungu anataka namna gani, anaongeanga namna gani, anataka niishi namna gani, anataka niongee namna gani. There are principles in the kingdom. Na tutazipata wakati gani? Wakati tutajileta pamoja na tuketi chini tusikie Yesu anasema namna gani. This woman called Mary aliketi miguuni mwa Yesu. And let me tell you, whatever Jesus said, kwa sababu ukisikia sauti ya Mungu, hata mtu mwingine akikuja kukwambia sio vile alisema, you are convinced that you heard the voice of God. Lakini watu wengi hawataki wasikie Mungu peke yao, wanataka wasikiliwe na watu wengine. Sasa kanisa la Musa lisharudi. Our generation. Kanisa lile ambao waliambiwa jitakazeni mkuje niweze kuongea na nyinyi mlimani. Wakaoga siku tatu. Wakajitengeneza, wakajipondoa. Walipoenda pale chini ya mlima, Mungu alipoanza kukuja, walitoroka wote, wakamwambia Musa, wewe enda. Haleluya. Wewe enda, akikwambia vile atakwambia utakuja kufanya nini? Hilo kanisa la Musa limerudi sasa. Watu hawataki kulipa gharama ya kukutana na Mungu, ya kusikia Mungu, kwa sababu wewe unataka kufanya vitu vyako, naye mchungaji akae mlimani, akikuja hapa sasa akwambia vile Mungu anasema. Hiyo kanisa liliishanga.
Wapendwa, wewe mwenyewe uko na nafasi ya kwenda mbele za Bwana, ya kumwambia Baba, nataka nikujue. Nilikuwa nauliza wapendwa wengine, ni siku gani ulifast mwisho ukimwambia Baba, nataka kukujua? Watu wamejaa mlimani, na wamejaa mlimani kwa sababu gani? Nataka nyumba, nataka gari, nataka mume. Nimekutana na wadada kule mlimani kwa Heaven's Gate. Unapata mtu ako na list ya ule mume anataka. Nataka tall, dark and hallelujah, ame masomo kiasi fulani, anaendesha gari. Yani na wako mlimani, wako na list. In fact, a true story. That lady alinionyesha, nikamwambia my sister, na uko mlimani umefast. Umekuja kufast kwa sababu ya oh my God, nikakosa neno la kumwambia kama wewe ngoja Yesu takupata. Hallelujah. Ni usiku gani ulifunga na kuomba kwa sababu unataka kumjua Mungu? Ni siku gani ulifunga ni kwa sababu unataka kusikia sauti ya Bwana? Ni lini ulifunga ukimwambia Bwana kuna gifts of the Spirit, I want to have the gifts? Ni lini uliomba na ukafunga because you need the gift of God? Wacha nikwambie, wakati ambapo tuliokoka those years, wakati niliingia katika kanisa lile, nikapata watu wakinena na lugha raka maka yata, yani I'm like, na mimi sineni, nashindwa sasa hii inatoka wapi? Nakwambia nilifunga na kuomba, nikimuuliza Mungu ni dhambi gani nilifanya. Yani I prayed for God to fill me in the spirit by na roho wake. Wapendwa, kuna watu wako katika makanisa na ni ya kiroho, na watu wengine wamejazwa na wanena na lugha, lakini wewe you are too much comfortable in the house of God. Mwaka imeisha na hujapata Roho Mtakatifu, mwaka wa pili umeisha and you are still comfortable, my friend. Wewe uko wapi sasa? Katika maisha yale tunaishi, you cannot make it without the Holy Spirit. Hauwezi. Bila Roho wa Bwana hautaweza, mpendwa. Nauliza hivi, tutamjua Mungu namna gani? Kama tutasikia sauti yake namna gani kama hatuna wakati wa kusikiza Mungu? Ndio maana tunafanya mistakes ya vitu zingine tunafanya, we are not even involving God in our daily things, in whatever we want to do, even in our businesses. Wakati unataka kuolewa ama kuoa, wewe unapata tu wewe ndugu uko hapa. Hapa nimeona watu wengi hapa ni youth, ni wengi ni watu wachanga, si wazee alika yangu. Hallelujah. Wale wengi ni wale wa rika dogo. Kwa hivyo wengine ni wale wamekuja maybe kwa sababu kuna wasichana wazuri wa praise and nini, alafu sasa ako pale hivi. Huyo dada anapoimba wimbo ako na ile sauti na treble treble, unaona? Kwa sababu unafikiri ati ukimuoa ati hiyo sauti na itaendelea kutreble kwa nyumba. Itaendelea kutreble kwa nyumba. Wacha nikwambie, utashangaa hiyo treble ilienda wapi atakapoingia hiyo nyumba. Haleluya. Unapata ndugu hapa, ananena na lugha zingine za malaika, wacha hata za wanadamu, za malaika. Wewe unasema ya kwamba nikiolewa na ndugu kama yule, haki jamani. Unapokuja, unapoingia kwa hiyo nyumba, zile viomia hata hujui ziliendaka zinapitianga njia gani. Unashangaa kama yule ndiye alikuwa anaongoza maombi ama alikuwa anaabudu. Let me tell you, kama hautaketi usikie Mungu anakuelekeza namna gani, utapoteza. Ndio maana divorces ziko katika hali ya juu, na watu wanaanza kusema hatuko compatible. Hiyo kitu sikusikianga nyakati zile, imetokea hivi juzi. Unajua watu wamechukua tumaandiko, wameanza kujitengeneza na hiyo tumaandiko, wanaingia kwa, wanachukua kama mstari, wanasema hata kama God Huyo dada alikuwa kwa kona alilia, tukasema Jehova ameshuka. Yaani unajua kuna kilio unasikianga ni kama Mungu ako hapa. So after tumemaliza akaniambia, "Pastor, I want to see you." Tulipoenda mahali tukakaa chini, akaniambia, "Unajua pastor, mimi hata si ati nilikuwa nimejazwa sana na roho maneno." Ananiambia nimekuwa ati nilikumbuka my daughter mwenye alikufa 3 years ago. 3 years ago bado huyo mama, yani alikuwa. Wakati ambapo tutachukua nafasi ya kuketi miguuni mwa Yesu, tukisikiza maneno ya Yesu. Kuna neno pastor ameamka na kusema ati walitokeanga asubuhi na mapema waweze kusikia nini? Mungu. Wewe unaamkanga mapema kusikia Mungu ama unaamkanga wakati umechelewa chelewa kwa sababu kazi na mvua na matope na nini? Unaamka umelala the whole night, haukuwa na nafasi ya kuamka usiku. Sasa unaamka haraka haraka, wakati shower inakuja ndio unasema, "Thank you Jesus, hallelujah, thank you for this day." Kwa shower. Imagine sasa Mungu atakuwa, hata utasikia Mungu akinena anything. You must have time. Have time with God. Have time to read the word of God, because God built himself in us through his word. Anajijenga ndani yetu. The word of God is God himself. Anajijenga ndani yetu through his word. Hallelujah. Unapo interact na the word of God, because Jesus Christ is the word. Hallelujah. Yesu anaongezeka ndani yako, unakuwa na neno kwa wingi. Wapendwa, hata mateso yakikuja, unakanyanga juu ya mateso, ni kwa sababu neno liko juu yako. Hallelujah. Neno liko ndani yako, uko na misuli ya kiroho. Whatever you are going through right now, Bwana anatengeneza uwe na misuli ya kiroho, na wakati huu ni wa kujijenga na kuingia katika neno. Soma neno la Bwana, piga magoti, omba, jazwa na Roho Mtakatifu, nena na ndimi kama masaa mawili hapo, ujue, ufikire kama uone kama mambo yataendelea kuwa kawaida. Ukijizoeza kupiga ndimi kama masaa mawili ama matatu, unaanza kuwa mtu mwingine tofauti. Haleluya! Hii dunia hatutaiweza vile tulivyo na mambo yale tuko nayo kwa mawazo, lazima tubadilishwe, tuwe transformed in our mind by the word of God. Mawazo yetu yatabadilishwa na nini? Na neno la Bwana. Imani huja na kuja kwa sababu ya neno. The faith comes by hearing and hearing by the word of God. If you don't have the word, my friend, hii dunia si yako. Utazidi tu kulia na kughadhabika na kufanya nini. Let me tell you, I wish I knew what I know now 10 years ago. I tell you, niliokoka nikiwa msichana mdogo na nimekaa na nikajazwa nikiwa bado msichana na roho, lakini kuna ile wokovu ambayo wewe tu unapenda Mungu, uko tu pale, lakini haujaingia ndani. Neno unalijua ni kweli, but it has not entered into your spirit. It cannot work in you. So niko pale, tumekuwa na nimeolewa nikiwa msichana na nikaingia katika marriage and the brother was saved. Tumeanza maisha, but what I'm talking today, I wish I knew then, kwa sababu ningeomba na ningesikia Mungu na ningetaka kujua kama Mungu amenena, kwa sababu that time tuko katika kanisa, the man mwenye alinioa alikuwa mzee wa church, mimi niko pale ninaongoza ibada za sifa, nilikuwa katika praise and worship na tunatumika, niko katika biashara. The man alikuwa mwalimu by profession, lakini sasa ameingia kanisa, ni mzee wa church, alafu tunaendelea vizuri na tunafikiri tunaendelea vizuri. And one time akasema ya kwamba amepata mwito wa kufungua church, lakini wakati anasema amesikia mwito, tuko na mashida ile ambayo hujaiona. That time tuko na watoto, biashara yangu imeenda chini kwa sababu alikuwa amechukua loans nyingi, mpaka wakati mmoja nilimuuliza, "Baba, unataka kuniambia Mungu aweze akatubariki bila hizi loans? Are you sure na kwamba Mungu ametuelekeza tuchukue maloans?" Ananiambia hata kupata hiyo nafasi ya kuchukua hiyo loan bado ni a blessing. Can you imagine? Kwa sababu sasa yeye biashara nini, mshahara inapitia katika bank, so walikuwa wanachukua loan na payslip. Sasa anasema unajua sio kila mtu ako na payslip, kwa hivyo it is a blessing kwa sababu hii loan tutapata na itakuwa ikitolewa kwa, lakini mimi na ndani yangu nina feel na hapana, I think there is another way. Lakini sasa Nilikuwa mdogo wakati nilikuwa naolewa, tulikuwa tumeachana na miaka fulani hapo. So most of the time when nikimwambia kitu anaona ni kama bado ni kale kasichana kadogo. Sasa unajua ina viwango ya ati kia mundu mukagitikagia geka ati aria maiguaga lugha ĩyo. Inaaminiwa kesho yake. So alikuja kuamini na kesho yake, lakini kesho hiyo mambo imefanya nini? Imeharibika. So tumechukua maloan. So anaposema kwamba ati ndio tufungue church, loan itaisha 5 years to come. Our first born that time ako class 8. So next year aingie form 1. Na loan yake itaisha 5 years to come. Biashara kwa sababu ya hizi loan, everything ambayo alikuwa ameanza alikuwa ameanza mabiashara mingi. Unakumbuka wakati wa Desi, nani alikuwa pale? Hey, kuna watu walipoteza pesa zao huko. Kunao? Nakwambia hata sisi tulikuwa wamoja. Alienda akachukua, na tulikuwa tumeongea na nikamwambia, in fact wakati mwingine wanaume tafadhali sikiza ladies, sikiza genye. Wasikizeni wakati mwingine your wives. Because mwanamke vile ameumbwa, hakuna kitu kingine inaitwa sixth sense. Hakuna kitu kingine ya tofauti. Mwanamke ambaye ameokoka, especially ameokoka na amejazwa na Roho, ako na kitu tofauti, sio wanawake wote. Haleluya. Kwa hivyo akikwambia kitu, hata kama hautaiamini, enda kwanza ufikirie. Sasa nilikuwa nimemwambia baba hii kitu, kwa sababu watu wengine watu walikuwa wamenipitia kazini, Joyce, wewe ati mama Sami, wewe utabaki tu hapo, sisi tutatajirika. Nikamwambia endeleeni tu kutajirika, mimi nitakuja pole pole. So tulikuwa tumeongea na baba, nikamwambia hii kitu sio kama ni mapenzi ya Bwana. This is not, mimi nikamwambia this is not an idea from God. Akaniambia na kweli hizi pesa wanaenda kudouble na nini? Lakini akapatana na wazee wengine wa pastors. Na sasa unajua hiyo kitu ilikuwa na wale wakubwa wachungaji, mabishop. Sasa akawekwa chini, alinunuliwa kachai mahali hapo tu karibu na kulikuwa na hoteli. Na hao watumishi wakamwambia, mimi kama yangu nilikuwa nimeweka 300, sijui nimechukua ngapi, and he was convinced. Alienda akachukua loan 100,000 akapeleka kule. At three times. Kwanza yeye ilikuwa at that time hata si DS, unajua zilitokea twingi twingi. So ilikuwa every month kuna ile pesa anafanya nini? Anachukua. So anakula matunda lakini mti bado iko kwa hiyo mgoda. Mti iko kwa shamba lakini matunda ndio anafanya nini? Anachuna. Sasa kwa the first month alipoenda akapata ati ndio wanafanya sijui nini, wakaambiwa wanafanya editing, so please come next month. Akakuja akatulia, hata hajaniambia. So wakati alienda mara the next month akapata walivacate, hakuna mtu kwa ofisi. Anauliza huko wale watu, akaambiwa hao walihama last month. Kwa hivyo ni kama alipoondoka tu hata wiki haikuisha. Wapendwa, the man alikuja kama amenyeshewa. Eh? Wao vile kakuku kakinyeshewa. Anakuja pale, natoka kazini. Sasa hapo ndio anaanza kuniambia unajua ilienda ikawa, nikamwambia haki baba, lakini nilikwambia hizi vitu. Sasa hiyo ilikuwa katikati ya mingi ambazo zilikuwa zimepotea na maloan imeongezeka na biashara zote zimekwama. So this is the time anasema amesikia Mungu. Ameenda Katoloni hapa siku 7 peke yake. Amekuja na akasema nimesikia Mungu na nimepata jina mpaka ya kanisa. Na akasema the kingdom what business requires haste. Kwa hivyo hakuna mambo ya kupoteza nini? Nikamwambia ni sawa basi, kama Mungu amenena mimi ni nani? Wapendwa, tulipoenda kufungua hiyo kanisa, shetani alikuwa ametungoja hivi. Mambo yalibadilika, kazi yangu ikaisha, nikapata mimba ambayo sikuwa na mpango katika hiyo hali tu. Unajua ile mastress mnajipata huko ndani. Wapendwa, mambo yakaharibika. So 2009 it is a year about nitaandika kitabu ya 2009 peke yake. Hallelujah. Now nimefungiwa kazi, nimerudi kwa nyumba, niko na mtoto na goja, niko na wengine watatu, our firstborn anafanya mtihani, wapendwa, na sasa tumeanza kanisa. Tumeanza kanisa na hapa Kangundo Road. Hakuna watu wanakuja. Washirika wanakuja wawili, wakipata ni pastor na mke wake na watoto. Wanafanya nini? Mchungaji tu ndiye anaweza jua vile kanisa zinaanzangwa. Yes, so tuko pale, I'm expectant and finally nilipata mtoto, nikapasuliwa pale Kenyatta.
The third time, kwa sababu wengine wawili walikataa kupitia njia ya kawaida. Wapendwa, sasa mambo 2010 tumeingia, after 4.5 months the baby ambao nilikuwa nimezaa akakufa tu mysteriously, na alikufa the same day ambao tuliombewa, the same day tuliombewa tarehe 3 mwezi wa 5 2009 ndio tuliombewa. Alikufa the same day tarehe 3 mwezi wa 5 2010, exactly one year. I don't know kama ilikuwa coincidence, I don't know. Mpaka wa leo sijaipata the revelation. Sasa tumetoka hapo mwezi wa 10, baba ameenda nyumbani na amerudi. Kabla ya tufike kule, mtoto alifanya mtihani, ameitwa shule, hatukuwa na pesa, our mother-in-law ameingilia na amepata mtoto ameingia shule hapa na Pumani Secondary, our first born. So mwezi wa 10 baba ameenda nyumbani, aliporudi mimi sijui aliongea nini na mama yake, akakuja amekasirika na hataki kuongea na akafunga kuongea, lakini ukipika atakula, ako pale akitoka kazi bado anafanya kazi, akitoka kazi ni remote tu anazungusha kwa TV na hata sikuona naona. Unajua wazee wakifika wakiwa na stress, most of men hawajui ku open up. They don't know how to talk it out. Mtu anafungilia vitu ndani and they don't. Mimi huwa nauliza hivi, na because I can see there are men in this house, I have only one question. Singeuliza jana kwa sababu tulikuwa na wanaume, but I have only one question. Wewe mzee, kuambia your brother what you are going through itakufanya kuwa mwanamke? Seriously, because unanyamaza, yani afadhali ufe na usio, afadhali basi, afadhali uongee na yeye wakuitange mwanaume mwanamke kuliko kukufa ukiwa mwanaume umejifunga tai hapa and you are dying. Kama ni mbaya, si unasema ni mbaya? Hallelujah. Kama ulichukua karoni, kuja ushare na mke wako, mwambie this is what is happening. Because now this man haongei na wachungaji, haongei na mke wake, tuko pale ametunyamazia. Walipotoka nyumbani haendi kanisa the first Sunday. He is the man of God, he is the visionary. Yeah? Yeye ndiye mwenye maono, haendi kanisa. Sunday ya kwanza, Sunday ya pili, ya tatu nikasema we, sijui kama kanisa alifunga na mimi si because ya kwanza ya pili nilienda na nikahubiri. But ya tatu sijui kama nikufunga alifunga, mimi siendi. So nikaenda somewhere else and I thank God for that Sunday. It was on 14th of November 2010. Sasa nimeenda kanisa ambalo yule naye mchungaji mwenye alitu release ndiye alikuwa amealikwa, ndiye alikuwa the guest in that church. Sasa mimi nimekuja nimekaa tu pale, na kwa sababu mimi ni mwimbaji nilikuwa na CD kidogo hapo. Akaniona kabla hajahubiri akaniambia, Joyce, kuja, najua wewe ni mwimbaji, kuja uimbe. Nikaimba siku hiyo, nikauza CD zangu, na the word of the day was about the fire. Na akasema ya kwamba vijana watatu waliwekwa kwa moto na Nebukadneza. Si unawajua? Na wakiwa kwa moto, Nebukadneza akaangalia akaona kuna mtu mwingine wangapi? Wanne. Na wakati ule Nebukadneza okay, the man of God said, when you are in that fire, call Jesus the fourth man because he will surely come. Hallelujah. Alisema mambo mengi, but ile ilistick kwa maisha yangu ni ya kwamba when you are in that fire, any kind of fire, affliction or anything, call Jesus the fourth man and he will surely come. Alafu akatuambia, ambia mwenzako, we are going nowhere because we have a destiny. Na nikasema yale maneno and I said here ya kwamba whatever you confess you possess it. So jifundishe kuongea mambo mazuri. Wacha kuongea mambo ya kifo na kukufa moyo na stress na nasikia ni kama niko na depression. Hizo vitu naziitanga katika maisha yako. Speak positively. Anza kusema mimi sitakufa. Hata Daudi alitangaza kwamba I will not die, I will live. Hallelujah. Now, hiyo jioni nimeenda nyumbani. Na nikapata, kwa sababu sasa hiyo Sunday hakwenda church. Hatukwenda kanisa ketu. Kwa hivyo kanisa ketu kalifungwa mpaka siku ya leo hakajaifunguliwa pastor. Kutoka that time. So nimerudi nyumbani. Napata baba aliamka, ameoga, amenunulia watoto, kuna celebration fulani, na that jioni akaondoka, akachukua yule mtoto mdogo, alikuwa wa miaka 6 kwa sababu kale kengine kalikuwa kamekufa already mwezi wa 5. Sasa tuko November, the same year. Wakaenda wakakuja na kuku, tukapika, we celebrated and tukaomba, nikaombesha na tukaenda kulala. Usiku wa manane ilikuwa ni time yangu ya maombi saa 8:30. Kabla hiyo saa 8:30 haijafika, nikaamka ikawa imebaki 5 minutes.
Na kitu ya kwanza ni kuangalia simu, nikaona imebaki 5 minutes na nikaondoa the alarm and nika realize the man hajakuja kulala mpaka saa hiyo. Sasa mimi ninauliza anafanya nini mpaka saa hivi, haikuwa tabia yake. Within no time the man entered the room, akaenda mahali alikuwa ameweka vitabu vingi, alikuwa amepatiwa set book ya pastors katika Bible school. Ni mtu ameenda mpaka theology. So akachukua something hapo I thought ni kitabu. Na nikasema alikuwa mwalimu professionally na alikuwa mwalimu wa neno. He could teach the word of God. Sasa nikafikiria maybe amejifikiria na amerudi na ameanza kusoma because walimu huwa wana search so much katika maandiko. Now akaondoka akaenda sitting room. Mimi nikasema akikuja kulala nitaenda kuomba. Nikajipindua nilale vizuri. Na wapendwa, kabla sijapata usingizi wa kabisa, nikasmell the paraffin, mafuta ya taa kwa nyumba. Ninashindwa saa hii. Anapika nini? Tulikuwa tumebakisha chakula kidogo na nikafikiria maybe anachemsha ile chakula tulikuwa tumebakisha, lakini kitu ikaniambia, and I know it is the Holy Spirit because I don't have vitu zingine, I have the Holy Spirit, that all is not well here. Hallelujah. Unajua watu wamezoea kusema kitu kikaniambia. No, it is the Spirit ambaye ako ndani yako. So the Spirit of God told me all is not well here. Na nikaamka kwenda kuangalia what is happening. Nilipoenda kufungua mlango wa bedroom hivi nikapatana na yeye ndio anaingia bedroom. Sasa nashindwa. Yani ni kama nilikuwa nimeenda kumfungulia akaingia na ile mafuta nilikuwa na smell. Yeye ndiye amejimwagilia hiyo mafuta. Nikarudi nyuma na uoga kwa sababu sasa nashindwa what is happening. Na wakati tumesimama naye akaniambia, unajua tunaenda. Nikamuuliza tunaenda wapi? Akaniambia njoo. Mimi amenishika mkono, tumeondoka bedroom tunakuja sitting room. Sitting room ilikuwa na mlango. Kumbe ametoa meko na alikuwa amejaza hiyo wakati tu. Ametoa meko kitchen, ameweka sitting room hivi. Akasema gas ndio hiyo. Ninamuuliza unataka kufanya nini? Sikumaliza lile swali. Kumbe kiberiti iko kwa hii mkono nyingine. Aliniwachilia ile mkono alikuwa amenishika. Akawasha kiberiti mara moja. Alikuwa na mafuta kutoka juu mpaka chini, so you can imagine. Alijaa moto. Sitting room ilikuwa imejaa gas. Ilijaa moto yote. Kila kitu kikashika moto. Tulikuwa tumesimama na yeye. Niliruka nyuma. Kumbe moto ilipelekana na mimi. Nilikuwa nimechomeka uso na huku mikono. Mlango ya kutoka iko hapa nyuma yangu. Kuna miwili ya bao na ya chuma. Nimefungua mlango ya bao. Ya chuma ashaweka kifuri ndani. Tuko first floor. Hatuwezi ondoka. Nikiwa pale niligonga mlango mara moja. Na nikaona hapa usaidizi wetu hauwezi toka pande hii. Wapendwa, I thank God because that day was on a Sunday. Na hiyo siku nilikuwa nimeenda kanisani. And the word of the day was about the fire. Look what the Lord does. And the man of God was saying, when you are in that fire, call Jesus the fourth man and he will surely come. Nikiwa pale, kabla sijasema kile kilikuja kwanza, it was the fire, the words of the man of God. Nikasema, Jesus, you are the fourth man, come in this fire. Jesus! Ushawahi Yesu wewe? Ushawahi mwita? I'm telling you, the Bible says ya kwamba whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Si kuokoka tu kwa dhambi, kuokoka katika kila hali mpendwa. Nikiwa pale, wacha nikwambie what happened. Jesus came. Because kama angekuja wapendwa, sasa ningekuwa hapo kufanya namna gani? That is why I'm here, because Jesus gave me that fire. Lakini alipokuja moto haikuzima. What happened is, wakati nilimuita, I woke up in my mind, because kuna mambo inaweza fanyika na uwe confused. Ama yani wewe mwenyewe mambo ya kutatanishie na ujipate katika hali mbaya. But I woke up na nikaona this is not a dream, this is not a vision, this is happening, it is real. Na hapo ndipo nilianza kusikia watoto wangu already, wakati alishika moto walilala, kichwa kimeelekea bedroom ya watoto. Kuna wasichana wawili pale ndani. It is only our son mwenye alikuwa shule. So niko na wasichana wawili kule ndani. So moto imeingia bedroom na moshi na nini. So watoto wanakohoa kule ndani. Wakati sasa nilijua hii si ndoto, nikaita yule mkubwa nikamwambia, Mori, Kwa bedroom. Na ile bedroom imetoka moto haijaingia. Nikaingia, nikawatangulia, nikakimbia kwa dirisha, nikafungua dirisha, nikaanza kusema ni moto, ni what. Watu wakakuja, thank God tulikuwa first floor, wanaume wamepanda na machuma na wamefika, wamevunja glasses, lakini kuna zile vitu za chuma hamwezi toka. So this time ni moto haijakuja, lakini moshi inatumaliza, sauti imeisha, and we are now tuko karibu kusuffocate. Nikaangalia nyuma, niambie watoto wangu tukaribie kwa dirisha tupate hewa kutoka nje. Kuangalia nyuma napata niko na mtoto mmoja, huyo mwingine hakukuja na sisi. Nauliza Abigail, Maureen, Abigail ako wapi? Akaniambia mami, sijui ameenda room gani. Hakuna kuwa na wakati wa kuenda kutafuta huyo mtoto ama anything else. Hata si kuenda kwa hiyo dirisha, I stood where I was. And this is what I said. God, all souls belongs to you, even us, we belong to you. Lakini nikamwambia Baba, ukiniokoa mahali pote utafanya miguu yangu ikanyange, nitaenda nikisema matendo yako yanatisha. That was the only prayer that I prayed. And within no time watu wamekuja wamekata grills and na mtoto wangu wa Maureen alivurutwa wa kwanza, nikavutiwa kwa dirisha, wanaume wakaingia wakatoa the money from through the same window, and the other daughter. Hawa wawili walikuwa katika hali mbaya. Gari ya kwanza ile ilipatikana wakawekwa. Yule mchungaji tulikuwa na yeye katika kanisa, kasimu kalikuwa kwa mkono, so I called him and alikuwa na gari akakuja, tukaenda sote Kenyatta. Tukiwa Kenyatta ndio hata ndio nilijua, tukiwa njiani ndio nilijua nilikuwa nimechomeka. And tulipofika daktari anasema mama mtoto akuje, na nilipoenda nikaambiwa mtoto wangu akufika hospitali. The child died, who was 6 years. And now the man ndio anawekwa oxygen na what, and that was now Monday morning, and Monday night the man died. Bwana Yesu asifiwe. It has been a journey until today. Bwana asifiwe. Now the word of today is one thing is needful. Hallelujah. Jambo moja linahitajika. Wapendwa, hata kama unahitaji mambo mengi, hata kama unahitaji maisha yako yaonekane yanaendelea vizuri, hebu shika jambo moja, hebu shika neno la Bwana, hebu kuwa na sauti ya Bwana, hebu jua vile Mungu anasema katika maisha yako. Hata kama ni huduma unasikia inakuchoma, hebu ni vizuri kujua wakati, because sina doubt ya kwamba alikuwa amesikia neno ya kwamba tuko na huduma, because mimi nilikuwa najua I have the ministry, but you see Mungu anaweza akakuonyesha. Biblia inasema kwamba he knows that from the beginning. Na Mungu hakuonyeshangi mambo ya katikati, anakuonyeshanga kule unaenda. Lakini wakikuonyesha there is a journey to there. Hallelujah. Na lazima ujue ameniita kweli, lakini ni wakati mgani na ni wapi nimeitwa. Hallelujah. Ni biashara unasikia inakuja, ni biashara gani na ni wapi utaifanyia? Unahitaji ni wakati wa kuoa, ni lini na ni nani? It is always good to sit down at the feet of Jesus and hearing what he has to say. Bwana Yesu asifiwe. I wish I had time. Maybe mambo mengine ambayo yalifanyika, maybe, just maybe, I don't know. But the things that I have gone through, wapendwa, from that time, that is a story of another day because our time is over.